Neema tuliangalia kwa jana na tukasema neema ni nini? Neema inaweza ikatafsirika katika engo mbalimbali. Neema ni kibali. Neema ni nini? Neema ni ufunguo. Neema ni nini? Neema ni kustahilishwa pasipo kustahili. Neema i juu ya matendo ya sheria. Sheria ilikuja kwa mkono wa Musa. Neema ilikuja kwa mkono wa Kristo. Neema ni kurejeshwa au kurejeshewa uhusiano uliopotea na Mungu. That means Mungu alifumba macho asione ubaya tuliomtenda. Tafsiri sahihi ya rehema, neema ni Mungu kufanya kama haoni uovu wako ulioutenda, alafu yeye akalipa gharama. Haimaanishi kwamba kuna mtu ambaye Mungu, haimaanishi kwamba shetani, Mungu amemlipa shetani gharama, lakini Mungu amelipa deni ambalo wewe umelifanya ili akurejeshe wewe. Neema ina engo mbili. Neema ni kurejeshwa. Sisi tuliopotea tulirejeshwa kule tulikopotelea dhambini. Engo ya kwanza ni kurejeshwa ili tuweze tena kuwa na mahusiano na yule tuliyemkosea. Na huku kurejeshwa sio sisi tulioingia gharama, ni yule tuliyemkosea. Just imagine, mtu umemkosea alafu ana pay cost ili akupate wewe. Na ndio maana Biblia inasema hakuna mtu mwenye upendo wa namna hii wa mtu kuingia gharama kwa ajili ya rafiki zake. Injili ya Yohana Mtakatifu, ndivyo Biblia inavyosema. Engo ya kwanza. Engo ya pili, neema ni kibali. Kwa nini ni kibali? Inaturudisha katika mahala petu pa juu. Kila aliyeumbwa na Mungu akikubali neema atarudishwa enzini. Kila aliyemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake anapata kustahilishwa, sio kwa matendo ya sheria, bali kwa kuhesabiwa haki kwa neema, anawekwa mahala pake pa juu. Jana nilizungumza nikasema, Mungu anapoachilia neema, haachilii neema ya aina moja. Kuna neema mbalimbali zinaachiliwa kwa waaminio au kwa waamini. Na neema inafuata stages, ina hatua kwa kadri mtu anavyomjua Mungu. Neema kama vazi, neema kama mwamvuli, neema kama uvuli inamfunika mtu na kumkinga ili aweze kufikia kusudi La utimilifu wa kuumbwa kwake. Ayubu katika Agano la Kale aliishi katika neema yake. Neema ilifanyika kuwa uvuli wa Ayubu ili aweze kumtambulisha na kumheshimisha Mungu. Na ndio maana jana tuliangalia katika kitabu cha Wakorintho wa pili, tukaona kwamba neema kazi yake ni kwa ajili ya kupitia maisha yetu Mungu apate utukufu. Ndio maana baada ya mwanamume kushinda vita akasema mjue sana Mungu ili uwe na amani. Alafu ukishakuwa na amani, neema ina stir up, neema ina catalyze kudhihirisha Mungu ili Mungu apate utukufu. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Kinachosababisha mema katika maisha ya Mungu ni neema aliyoibeba mtu katika maisha yake. Andika, neema ina tabia ya kukutofautisha. Neema ina tabia ya kumtofautisha mtu. Sasa sikiliza, katika kutofautishwa kuna mchakato. Maana mchakato unakuwa namna hii. Wakati mwingine unaweza usieleweke kwa kadri ya neema uliyoibeba. Unaweza ukafanya vitu ambavyo watu wanaweza wasikuelewe. Neema ina tabia ya kumtofautisha mtu. Neema ina tabia ya kumtofautisha mtu. Sasa inakutofautishaje? Neema inapotaka kukupeleka mahali, lazima kwanza uwe contrary, tofauti, uwe kinyume. Na hapo ndipo watu wanaposhindwa kukuelewa na hata wa karibu yako kuwa mbali na wewe. Na kuna wakati hata wewe unakuwa unashindwa kujielewa katika neema uliyoibeba. Ikisha kutofautisha, ukikumbatia neema na kuiatamia, inakupeleka mahala pa juu. Baada ya hapo inafanya attraction, inaweka mvuto, inavuta watu ambao watakutambua, then ina create tabia ya kukubalika. Mwanzoni neema inafanya distinction, inaweka utofauti. Kuna watu ambao wewe uliwafahamu, uliwachukulia ni watu poa katika maisha yako. The moment neema ilipoanza kuwatofautisha, haukumjali. The moment alipowekwa pale, yani hapo ndio utatamani hata upigie simu, namfahamu, namjua, tulikuwa wote. Ina attract. Neema ina tabia ya mvuto, lakini ili iweze kuweka mvuto inahitaji nidhamu. Kila andika, kila aliyebeba neema ya Mungu anahitaji kuwa na nidhamu, kwa sababu neema tabia yake inahitaji nidhamu. Nidhamu katika kila engo ya maisha. Ili uweze kwenda mahali pa juu, lazima uwe mtu wa nidhamu siku zote. Nidhamu katika usemi, nidhamu katika mwenendo, nidhamu katika tabia, nidhamu Mahusiano, nidhamu katika fedha, nidhamu katika mipango. Neema inahitaji nidhamu. Sio kwamba umebeba neema alafu unakuwa ni nidhamu. Nimesema engo ya kwanza ya neema imekuja kuturudisha kwa Baba. Hiyo ndo kazi ya neema. Neema kama vazi imefunika uovu ikatupa kibali. Ya kwanza. Ya pili, neema kama urejesho wa kurejeshewa vile ambavyo Adamu wa kwanza alivipoteza na kutuweka mahala pa juu. Tabia za neema. Lakini kabla hatujaangalia tabia za neema, naomba kwanza tufungue maandiko yafuatayo. Waefeso sura ya pili mstari wa 8 hadi wa 9. Waefeso sura ya pili mstari wa 8 hadi wa 9. Waefeso, kitabu cha Waefeso sura ya pili mstari wa 8 na wa 9. Waefeso sura ya pili mstari wa 8 na wa 9. 1, 2, 3. Naomba msomaji. Okay. Hebu ongeza hayo maandishi. Kanisa lote tusome 1, 2, 3, twende. Hizo sio sauti za watu waliookoka ambao wameshiba. 1, 2, 3, twende. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. The source of grace, lazima kwanza imani iwepo. Ehe. Ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu. Neema ni kipawa. Andika, neema ni kipawa. Neema ni kipawa cha Mungu. Kwa nini ni kipawa? Haitokani na matendo ya mtu, haitokani na matendo ya sheria. Jana nilizungumza nikasema, ni wangapi, unawacha tena nirudie kwa leo, ni wangapi ambao wamezaliwa katika nyumba za waokovu? Nyosha mkono juu, na mimi nikiwepo. Yaani umekuta baba yako mama yako ameokoka, mimi number 1. Nyosha juu namna hii, nyosha tu mkono vizuri bwana. Tuko wengi. Haya, na sisi huwa ndio tunakuwaga wasumbufu kwa sababu tunaizoelea neema. Sisi ndio tunakuwaga na shida kwa sababu yani, sasa let me tell you one thing man, neema haina kundi. Neema ina upatano au imebeba mapatano. Neema ni patano kati ya mtu na Mungu. Hakunaga neema ya kundi, ila mtu mmoja anaweza akasababisha familia ibarikiwe. Nikamwambia, what if neema ingekuwa inabeba kundi lote? Mimi nisingeacha kwanza wokovu nikawa muhuni kwanza. Jana nilikuwa nawaambia 2001 naacha shule kwa sababu nimechapwa makalio, na Morani hachapwi kalio. Kwa Morani kaacha shule kakimbilia Kenya. Kwa Morani hakusoma form 2. Lakini kwa sababu kuna kitu kinachoitwa nguvu ya neema. Neema ina tabia ya kufuatilia. Neema ina uwezo wa kusimama juu ya agano. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Mstari wa 9. Mstari wa 9. Twende 1, 2, 3, twende.
Unajua Bwana, mimi nimetoa sadaka za kutosha, ndio maana nimeokoka. Unajua Bwana, mimi nafunga sana, ndio maana hivi niko hivi nilivyo. Unajua Bwana, mimi nasoma sana maandiko, ndio maana nipo. Hapana, neema ni kipawa, haitokani na matokeo ya matendo ya sheria. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa kwanza hadi wa pili. Warumi 6 mstari wa kwanza hadi wa pili. Warumi 6:1 hadi 2. Naomba usome kwa sauti. Naomba usimame msomaji. Faster nisomee. Naomba usome kwa sauti.
Yes. Kitabu cha Warumi 6 mstari wa kwanza anasema kwamba tuseme nini basi?
Tuseme nini basi?
Tudumu katika dhambi ili neema izidi kuwa nyingi?
Kwa sababu neema imetukuta tungali waovu wachafu, basi neema ikaja ikatupa kibali cha upatanisho. Basi sasa tuendelee kutenda dhambi ili neema iongezeke?
Hasha.
Hapana.
Sisi tulioifia dhambi,
sisi tulioifia dhambi
tutaishije tena katika dhambi?
Hivi tunawezaje kuishi katika dhambi? Kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza. Wakorintho wa pili sura ya 6 mstari wa kwanza.
Maandiko yanasema,
ndio,
nasi tukitenda kazi pamoja naye.
Neema ina kazi. Ukishaipokea neema lazima ujue kwanza kuna kazi ya kufanya. Alafu unapofanya, kwa kadri unapofanya kazi, neema ina tabia ya kujimultiply, ya kujizidisha.
Nasi tukitenda kazi pamoja naye, twawasihi msipokee neema ya Mungu bure.
Msipokee neema ya Mungu bure. Kanuni za neema, andika. Kanuni, anza tabia na kanuni za neema. Tabia na kanuni za neema. Kwanza lazima uelewe neema ni siri ya kiroho. Neema ni siri ya kiroho. Neema ni kitu hakishikiki wala hakionekani kwa jinsi ya macho, ila ina matokeo yaonekanayo dhahiri. Ulimwengu, ujue kwamba kuna tofauti kati ya ulimwengu na dunia. Dunia ni sayari, and that's why we call it the earth. Lakini ulimwengu, tunaposema ulimwengu, we mean the universe. Universe, tunaposema universe, maana yake ni cosmos, na tafsiri yake ni mifumo, systems. Na kwa sababu ni mifumo haionekani, lakini matokeo yake yanaonekana. Na mifumo haikwepeki kuiishi, yapo haionekani, lakini ndicho kitu kinachotawala dunia. Sayari zipo zimejipanga kwa sababu ya mifumo au systems. Hali kadhalika maisha yamepangwa kwa mifumo, na ipo mifumo ya kila namna. Hata shetani ana mifumo na Mungu ana mfumo, na mfumo wa sisi katika maisha ya kiroho yametawaliwa na neema. Kwa hiyo kama ni hivyo basi, Neema ina kanuni, neema ina tabia. Ili uweze kuishi maisha ya neema, lazima ufuate protocol za neema, lazima uenende protocol za neema, lazima uziishi protocol za neema. Kinyume cha hayo, umeondoka katika mfumo wa neema. Neema ina stir up, au neema ina kustir up ni kusemaje kwa Kiswahili? Kuchochea. Asante. Kazi ya neema ni kuchochea uwepo wa Mungu katika maisha ya mtu, matokeo ya kazi ya Mungu katika maisha ya mtu. Neema inasimama kama catalyst. Ukichukua unga wa ngano ukataka kutengeneza maandazi, lazima utie nini? Hamira, ili upate matokeo, mazao yawe. Ili neema iwe kubwa katika maisha yako, ni lazima uichochee. Na unapochochea neema, na yenyewe inasababisha matokeo ya uwepo wa Mungu katika maisha yako kuwa makubwa. Sasa neema ina kanuni zake. Kwa kadri unavyoichochea nguvu ya neema, ndivyo inavyokupeleka level za juu. Na ndio maana Mtume Paulo anasema basi msipokee bure neema ya nani? Neema ya nani? Ya Mungu. Maana hatukupewa bure. Neema ni kama kitu cha thamani ambacho kinahitaji kutunzwa. Kwa kadri unavyotumika chini ya neema, kwa kadri unavyokaa chini ya neema, kwa kadri unavyokuwa submissive chini ya neema, ndivyo neema inavyoongezeka. Ndio maana Paulo anazungumza, anasema kwamba hataki kuibatili neema ya Mungu, hataki kuifrustrate. Kumbe neema inaweza ikawa frustrated. Kanuni ya neema haitaki ufrustrate. Namba moja, dhambi hupunguza neema. Dhambi hupunguza neema. Dhambi inapunguza neema. Na ndio maana unajua neema ni kitu cha kiroho, lakini Roho Mtakatifu anakuwepo ili kuiongezea nguvu neema ndani ya mtu. Kwa kadri unavyokuwa na mahusiano na Roho Mtakatifu, anafanya neema iongezeke katika maisha yako. The moment unapojichanganya katika dhambi, inapunguza nguvu ya neema. Mahusiano ya karibu na Mungu yanafanya neema iongezeke, kwa sababu neema ina tabia ya kuongezeka, neema ina tabia ya kuzidi. The moment unapojiingiza katika dhambi, inafanya ile nguvu ya neema kushuka na hali ya tabia ya mwili kuchukua nafasi yake. And this is not an overnight event. Neema kupungua na kuondoka katika maisha ya mtu sio tukio la siku moja, ni tukio endelevu. Na ndio maana maandiko yanasema, na wala msimhuzunishe Roho Mtakatifu. Namba mbili, neema Tabia ya kumtukuza Mungu katikati ya kusanyiko. Neema ina tabia ya kumtukuza Mungu. Inaweza kuwa katikati ya kusanyiko, kwa watakatifu, kwa wamjuao Kristo na wasiomjua Kristo. Hao pale wanapoona mabadiliko katika maisha ya mtu aliyemjua Kristo, hupelekea watu kumtukuza Mungu. Nikatoa mfano wangu mimi. Just imagine mimi leo naiangalia neema, if not the grace of God, ningekuwa wapi? Mimi siwezi nikaichukulia poa neema ya Mungu, kwa sababu mimi ni shahidi wa maisha yangu mimi mwenyewe. Na wewe piga picha huko nyuma ulikuwa mtu wa namna gani? Ndivyo inavyoongeza nidhamu, ndivyo inavyomtaka mtu aongeze nidhamu kwa Mungu. Sasa chini yake andika hapo hapo kwenye hicho kipande ambacho nimesema ina tabia ya kumtukuza Mungu. Andika, neema inahitaji unyenyekevu. Tabia ya neema inahitaji unyenyekevu. Kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Kiburi ni sumu ya kuua neema. Unyenyekevu ni mbolea ya kukuza tabia, kwa sababu neema ni tabia ya kiungu katika maisha ya wanadamu. Unyenyekevu ni mbolea au ni udongo unaorutubisha au wenye rutuba ya kufanya neema katika maisha ya mtu iongezeke. Kwani unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni kukunja mikono na kutembea mpaka unapata nini? Ni kibioko. Oh, haleluya. Haleluya. Oh, na sauti kubadilika. Amen, amen. Amen jamani. Watu hivyo unaweza kukuta ni bonge la mnafiki wewe. Bonge la mnafiki. Yaani kwamba wewe amen. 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 Alafu tukipeana tu migongo hivi, sauti inabadilika. Be as you are. Sasa kwani unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni kutambua uwepo wa Mungu maishani mwako na kutokuhesabu kwamba chochote ambacho kinatendeka katika maisha yako ni juhudi zako wewe. Na sio amen, amen, oh haleluya, oh Mungu Baba nisamehe, nimemkanyaga mdudu wako. No. Mungu Baba nisamehe mimi ni kama mdudu tu. Jamani, haleluya, haleluya. Unyenyekevu ni kubadilishwa tabia wewe na sio sauti na miondoko. Je, Mungu akikupa muondoko kama wa kwangu wa kufanya kunesa nesa mwanangu, na naupendaga. Yaani ni kwamba tu sijionagi nilikuwa natembea, lakini watu wakiniambia, ah, je, ulikuwa unanesa? Nasema wacha. Sasa hivi nitakuwa nawaambia ni rekodi, ni rekodi. Yaani napenda vile Mungu ameniumba.
Nishawaambia kwamba nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, tena kwa namna ya kushangaza na kutisha. We. Kwa nini wewe hujapewa mwendo wangu? Au mimi nikapewa kwangu? Asipewa kwako. Wewe ni ishi maisha yako. Ishi maisha yako. Wewe nenda na 50 zako. Mimi nenda na 50 zako. Kwani shida iko wapi? Kuna shida bwana? Lakini what matters, tabia ya neema inahitaji nini? Unyenyekevu. Andika namba 3. Ili neema iongezeke, ni lazima tabia ya unyenyekevu iwepo. Ili neema iongezeke, ili neema iongezeke, lazima tabia ya unyenyekevu iongezeke nayo kwako, kwa sababu unyenyekevu ni kiungo imara cha kiroho kinachozidisha kiwango cha neema ndani ya mtu. Ni lazima unyenyekevu uwepo, kwa sababu unyenyekevu ni kiungo imara cha kiroho kinacho speed up kiwango cha neema ndani ya maisha ya mtu. Kwa lugha nyepesi, huwezi kutenganisha neema na wokovu. Kwa lugha nyepesi, neema hauwezi ukatenganisha na unyenyekevu. Kwa lugha nyepesi, ili neema iongezeke katika maisha yako, unahitaji unyenyekevu wa hali ya juu. Unyenyekevu sio udhaifu. Unyenyekevu ni tabia ya Mungu. Unyenyekevu sio udhaifu, bali unyenyekevu ni tabia ya Mungu. Na ndio maana maandiko yanasema Yesu Kristo alinyenyekea yeye mwenyewe hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Matokeo ya unyenyekevu yalimpa Yesu kupewa jina lililokuu lipitalo majina yote. Yesu alidharauliwa kwanza kwa sababu hawakujua potential yake. Baada ya kukirimiwa jina, Biblia inasema sasa kuna lazimu kila goti lipigwe mbele yake. Kilichomletea Yesu heshima ya kupigiwa goti ni unyenyekevu kwa Baba. Friends, unataka kwenda mbali? Tafuta neema. Unataka kuishi maisha ya neema? Ishi maisha ya unyenyekevu. These two things are indivisible. Hivi vitu viwili havigawanyiki. Yesu pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu 100%, alionyesha hali ya unyenyekevu kwa babaye kwa 100%. Na ndio maana hata wakati anakwenda msalabani anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini kuonesha unyenyekevu, si kama nipendavyo, bali kama wewe upendavyo. Namba 4 na ya mwisho, andika: neema ni siri ya kiroho. Neema ni siri ya kiroho. And that's why sio wote waliopokea neema, kwa sababu ni siri. Mungu anawafunulia yeye anaowapenda na anaowakubali na anaowataka. Kama ingekuwa ni kitu cha kawaida na ni cha bure, wewe hauna thamani ya kupokea neema. Andika, kwa sababu ni siri ya kiroho.
Neema ni upendeleo. Mzungu pamoja na maarifa yake, sio kila mzungu amepokea neema. Ingekuwa ni hivyo, wewe mweusi mwenzangu na mimi usingepata neema. Lakini kwa sababu ni siri ya kiroho, ndio maana maandiko yanasema alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo. That uwezo ni neema ya kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kwa neema. Kwa neema kivipi? Ni kwa sababu neema ni upendeleo. Ni siri kwa sababu gani? Inahitaji ndivyo inavyoongeza nidhamu, ndivyo inavyomtaka mtu aongeze nidhamu kwa Mungu. Sasa chini yake andika hapo hapo kwenye hicho kipande ambacho nimesema ina tabia ya kumtukuza Mungu. Andika, neema inahitaji unyenyekevu. Tabia ya neema inahitaji unyenyekevu. Kinyume cha unyenyekevu ni kiburi. Kiburi ni sumu ya kuua neema. Unyenyekevu ni mbolea ya kukuza tabia, kwa sababu neema ni tabia ya kiungu katika maisha ya wanadamu. Unyenyekevu ni mbolea au ni udongo unaorutubisha au wenye rutuba ya kufanya neema katika maisha ya mtu iongezeke. Kwani unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni kukunja mikono na kutembea mpaka unapata nini? Ni kibioko. Oh, haleluya. Haleluya. Oh, na sauti kubadilika. Amen, amen. Amen jamani. Watu hivyo unaweza kukuta ni bonge la mnafiki wewe. Bonge la mnafiki. Yaani kama wewe amen. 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 Alafu tukipeana tu migongo hivi, sauti inabadilika. Be as you are. Sasa kwani unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni kutambua uwepo wa Mungu maishani mwako na kutokuhesabu kwamba chochote ambacho kinatendeka katika maisha yako ni juhudi zako wewe. Na sio amen, amen, oh haleluya, oh Mungu Baba nisamehe, nimemkanyaga mdudu wako. No. Mungu Baba nisamehe mimi ni kama mdudu tu. Jamani, haleluya, haleluya. Unyenyekevu ni kubadilisha tabia wewe na sio sauti na miondoko. Je, Mungu akikupa muondoko kama wa kwangu wa kufanya kudesa desa mwanangu, na naupendaga. Naupendaga. Yaani ni kwamba tu sijionagi nilikuwa natembea. Lakini watu wakiniambia, "Ah, mzee ulikuwa unanesa." Nasema, "Wacha." Sasa hivi nitakuwa nawaambia ni rekodi, ni rekodi. Yaani napenda vile Mungu ameniumba. Nishawaambia kwamba nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu, tena kwa namna ya kushangaza na kutisha. Kwa nini wewe hujapewa mwendo wangu? Au mimi nikapewa kwangu? Alisemewa kwako. Wewe ni ishi maisha yako. Ishi maisha yako. Wewe nenda na 50 zako. Nenda na 50 zako. Kwani shida iko wapi? Kuna shida kwani?
Lakini what matters, tabia ya neema inahitaji nini? Unyenyekevu. Andika namba 3. Ili neema iongezeke, ni lazima tabia ya unyenyekevu iwepo. Ili neema iongezeke, ili neema iongezeke, lazima tabia ya unyenyekevu iongezeke nayo kwako, kwa sababu unyenyekevu ni kiungo imara cha kiroho kinachozidisha kiwango cha neema ndani ya mtu. Ni lazima unyenyekevu uwepo, kwa sababu unyenyekevu ni kiungo imara cha kiroho kinacho speed up kiwango cha neema ndani ya maisha ya mtu. Kwa lugha nyepesi, huwezi kutenganisha neema na wokovu. Kwa lugha nyepesi, neema hauwezi ukatenganisha na unyenyekevu. Kwa lugha nyepesi, ili neema iongezeke katika maisha yako, unahitaji unyenyekevu wa hali ya juu. Unyenyekevu sio udhaifu. Unyenyekevu ni tabia ya Mungu. Unyenyekevu sio udhaifu, bali unyenyekevu ni tabia ya Mungu. Ndio maana maandiko yanasema Yesu Kristo alinyenyekea yeye mwenyewe hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Matokeo ya unyenyekevu yalimpa Yesu kupewa jina lililo kuu lipitalo majina yote. Yesu alidharauliwa kwanza kwa sababu hawakujua potential yake. Baada ya kukirimiwa jina, Biblia inasema sasa kuna lazimu kila goti lipigwe mbele yake. Kilichomletea Yesu heshima ya kupigiwa goti ni unyenyekevu kwa Baba. Friends, unataka kwenda mbali? Tafuta neema. Unataka kuishi maisha ya neema? Ishi maisha ya unyenyekevu. These two things are indivisible. Hivi vitu viwili havigawanyiki. Yesu pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu 100%, alionyesha hali ya unyenyekevu kwa babaye kwa 100%. Na ndio maana hata wakati anakwenda msalabani anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini kuonesha unyenyekevu, si kama nipendavyo, bali kama wewe upendavyo. Namba 4 na ya mwisho, andika: neema ni siri ya kiroho. Neema ni siri ya kiroho. And that's why sio wote waliopokea neema, kwa sababu ni siri. Mungu anawafunulia yeye anaowapenda na anaowakubali na anaowataka. Kama ingekuwa ni kitu cha kawaida na ni cha bure, wewe hauna thamani ya kupokea neema. Andika, kwa sababu ni siri ya kiroho. Neema ni upendeleo. Mzungu pamoja na maarifa yake, sio kila mzungu amepokea neema. Ingekuwa ni hivyo, wewe mweusi mwenzangu na mimi usingepata neema. Lakini kwa sababu ni siri ya kiroho, Ndio maana maandiko yanasema alikuja kwa walio wake, walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo. That uwezo ni neema ya kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa sio kwa mapenzi ya mwanadamu, bali kwa neema. Kwa neema kivipi? Ni kwa sababu neema ni upendeleo. Ni siri kwa sababu gani? Inahitaji mtu mwenye moyo mwanana. Naomba uandike kwa haraka haraka hizi tabia tano, sifa tano, sifa za neema, sifa za neema ya Mungu. Sifa ya kwanza, neema ina tabia ya kuongezeka na kuzidi. Ndio maana maandiko yanasema wala msiache kuchochea ile karama mliyoipokea. Yaani kwa maana kwamba kwa karama hiyo mliyopokea, mlipokea kwa neema. Na unapochochea ndivyo inavyozidi kuongezeka. Sifa ya pili, neema ina tabia ya kumtofautisha mtu. Neema ina tabia ya kumtofautisha mtu. Hivi unajua kwamba neema sio kwa wote, bali neema ni kwa wateule. Neema sio kwa wote, bali neema ni kwa wateule. Ndio maana anasema wale aliowachagua tokea mwanzo. That means even before you were born, ulitengwa. Namba tatu, sifa nyingine ni kwamba neema haina ushirika na sheria ya matendo. Neema haina ushirika na sheria ya matendo. Neema haina ushirika na sheria ya matendo. Naomba unisomee kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 15 mara moja. Chap chap. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 15. Weka maiki sawa. Sura ya 4 mstari wa 15.
Maandiko yanasema kwamba kwa maana mambo yote ni kwa ajili yenu, ili neema hiyo ikiongezwa sana kwa hao walio wengi, shukrani izidishwe. Na Mungu.
Hebu naomba nenda Wagalatia sura ya 2 mstari wa 21. Wagalatia 2:21.
Wagalatia 2:21. Maandiko yanasema kwamba Biblia inasema si batili neema ya Mungu.
Si batili neema ya Mungu.
Maana ikiwa haki hupatikana.
Ndio hiyo nilikuwa nataka. Ndio hiyo nilikuwa nataka. Si batili neema ya Mungu.
Maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria,
kwa maana ikiwa haki hupatikana kwa njia ya sheria,
basi Kristo alikufa bure.
Neema haina ushirika na matendo ya sheria. Neema haina ushirika na matendo ya sheria. Neema ni kipawa, si batili. Jana tuliangalia katika andiko la Kiingereza anasema, so I'll not frustrate the grace of God, because if Christ dead. Naomba nitafute ile andiko kwa lugha ya Kiingereza. Kitabu cha Wagalatia sura ya 2. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 21. 21, maandiko yanasema, anasema kwa Kiswahili, si batili neema ya Mungu, maana ikiwa haki hupatikana kwa sheria, basi Kristo alikufa bure. Kwa Kiingereza anasema, I do not frustrate the grace of God, for if righteousness come by the law, then Christ died in vain. Kristo alikufa kwa hasara.
Kristo alikufa bure. Sito ifrustrate, sito igoshi, sitoichanganya neema ya Mungu, kwa sababu ndiyo iliyonipa wokovu, wala sio matendo ya sheria. Na kama ni hivyo, kama Kristo, kama ni matendo ya sheria ndiyo yaliyonipa haki, basi Kristo alikufa bure. Kwa hiyo kumbe, kama ni hivyo, tumepokea neema sio kwa matendo ya sheria, bali au wokovu hatukupokea kwa matendo ya sheria, bali kwa neema. Kwa hiyo kama ni hivyo, hakuna mfungamano wote wa matendo ya sheria. Kumbuka nilisema kwamba sheria ilikuja kwa mkono wa Musa, bali wokovu au neema ilikuja kwa mkono wa Kristo mwenyewe. Namba 4, neema haina ushirika na maisha ya dhambi. Neema haina ushirika na maisha ya dhambi. Na ndio maana Paulo anasema basi kama kwa sababu hivyo, kama ni hivyo basi kwa sababu tumeokolewa kwa neema, basi sasa turudi tuendelee kuchapa dhambi ili neema iongezeke, kwa sababu wakati tunapofanya dhambi basi huruma za Mungu, unajua neema ni huruma, huruma za Mungu ziongezeke. Anasema hapana, sisi tuliokwisha kuifia dhambi tutaishije tena ndani ya dhambi? Namba 5, neema ina tabia ya kumtambulisha mtu. Namba 5, neema ina tabia ya kumtambulisha mtu. Neema ina tabia ya kumtambulisha mtu. Neema imebeba utambulisho. Neema ni utambulisho wa mbingu kwa mtu. Unapokuwa na neema yenyewe inakutambulisha kwa mtu. Let me tell you one thing. Kila mtu amebeba neema, na neema ziko za aina mbalimbali. Na ndio maana Biblia inasema kwamba Mungu amegawa neema mbalimbali. Neema uliyoibeba ni neema ya namna gani? Ninaomba siku ya leo Mungu aachilie neema ya kuzidi katika maisha yako ili uwe mtu wa tofauti, uliyetofautishwa sana katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba siku ya leo neema ya Mungu ikubebe, kwa sababu neema ina tabia ya kumbeba mtu ikakupeleke na kukuweka mahala pako pa juu. Neema iongezwe katika maisha yako ili uendelee kumjua Bwana zaidi na zaidi. Simama kwa miguu yako.